Ila mke wangu, leo umenikosea sana.
Nimekukosea nini mume wangu?
Tangu jana usiku nilikwambia unifulie kanzu yangu ile nyeupe unianikie, na nilikwambia hivyo, nilikuwa na sababu zangu. Shehe Musa amenialika niweze kwenda kusimamia jambo lake, anaoa na mimi na yeye ni mabesti. Mpaka leo naamka asubuhi naona kwenye ukamba hakuna nguo, ina maana hujafua kabisa. Sasa utasababisha nishindwe kwenda kwenye harusi, kwa sababu ile ndiyo kanzu ambayo ipo safi, ipo nadhifu kwenda nayo katika sehemu hizo za hafla. Sasa nikuombe kitu kimoja, utakaporudi nyumbani sasa hivi, fanya mpango ufue kwanza ile kanzu uianike, kwa sababu natarajia kuwahi kufika zaidi ili niweze kupitisha ndoa hiyo kisheria. Sawa?
Sawa mume wangu, haina shida. Nitakufulia.
Basi sawa, nenda nyumbani.
Nafasi ya kutubia kwa Mola wetu jalia, madhambi kutorejea, ibada ni kuingia. Nafasi ya kutubia kwa Mola wetu jalia, madhambi kutorejea, ibada ni kuingia. Shahra siyam ya Ramadhan, shahra al-ghufran ya Ramadhan.
Taratibu.
Baby, niko napokuelewa hapo. Ewa. Yani baby leo. Kwa kweli leo nimefurahi sana. Maana vitu ulivyonipa sijui vya kutoka Espanyola manyi.
Usijali, yani mimi ndo mtoto wa Kishirazi, sio hii tu, utaenjoy zaidi yani.
Baby, yani kwa kweli nasema leo hii tunaenda kula mbuzi mkubwa sana jioni wakati tunafuturu pale. Tunaenda kula mbuzi mmoja mnono. Au nasemaje baby?
Nasikia tu habari wagumu kupenda, lakini kwangu na imani umeuza.
Yani nimenasa baby. Si unaona?
Salamu alaikum mama.
Ni wewe au macho yangu?
Ndio mie.
Allahu Akbar. Unafanya nini? Na unatoka wapi? Na yule ni nani?
Bahati iwaje? Bahati ya mtende. Kiufupi tu kwamba kukusimamisha basi na wewe umesimama. Yaani kufanya hivi tu umesimama. Mashallah, mashallah Sabla. Kumbe mtandio unapouvalisha vizuri kwenye kichwa chako unapendeza vizuri sana. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana kipindi kile Sabla ulikuwa unavaa kitaiti, alafu ndani unavaa kuna vigofani vya ndani vile vipo kama vikufuli vidogo dogo vimbamba hivi vina mkanda vile. Yaani au vivui mpaka uvute mkanda kwa pembeni hapa mwendo vinatoka. Ukipita ninavyokuambia inajichola kabisa, lakini haujali. Tena mtoto wa Kiislamu. Nilikuwa nikiumia sana, nasema ah, ya Rabbi kapotea yule. Tulikuwa kwenye madraft pale tunacheza, tunakuwa unapita mwenye yako au na habari vitaiti vifupi, lakini leo umejitanda, umekuwa mwanamke sahihi kabisa. Mpaka nafsi yangu ikakusimamisha hapa, nikasema hata Sabla anafaa kuwa mke wangu wa pili inshallah. Mungu atufanyie wepesi katika hilo. Na ndio maana najaribu kuzungumza na wewe kwamba nahitaji uwe mke wangu wa pili, kwa sababu Lazima ubadilishe ladha. Na mke mweupe lazima nimtafute mweusi. Mke wangu mrefu, wewe mfupi kidogo na nini? Ni vizuri ukachanganya ladha kama pilau na ugali. Ndio maana pilau linatumia kachumbari.
Eh? Nakuonea huruma sana mwanangu. Nakuonea huruma, alafu nakusikitikia. Umevaa vazi la heshima, unaonekana mwanamke mbele ya wanawake, mja anakuhesabu kwa vazi lako. Leo unaenda kulifanyia mahasi kweli?
Mama, haya ni mambo ya kughafilika tu.
Kugafilika eh? Wewe hapo umegafilika. Kwa nini usigafilike ukaingia msikitini? Ukaenda kugafilika ukaingia chooni ukatoka na umejipakaza haja kubwa unanuka. Hujui hapo kama unanuka wewe? Mwanangu, nadhani wewe umesoma chuo na unaijua dini vizuri tu, lakini sio wewe wa kufanya mambo kama hayo. Au wewe mimi nikusimamishe hapa nianze kukuelimisha mambo ya dini wakati dini unaijua? Mtoto wa Kiislamu haswa, sio kubahatisha kusema labda umeingia dini huijui vizuri. Kwa nini unaiaibisha? Sikiliza nikwambie mwanangu, mwezi huu unaheshimika, ni mwezi mtukufu. Watu wamezaa na wanaume zao ambao hawajawaoa, lakini ukifika mwezi huu lazima mtu anakuwa na hofu, anatoka yuko tayari akatabike na wanawe mpaka huu mwezi upite
Ugali lazima utafute dagaa. Kwa hiyo iko hivyo. Tuchukulie kwamba yule kule mke wangu ni pilau, wewe ugali na dagaa. Tuchukulie mfano wa hivyo. Kwa hiyo kuna siku nitatamani ugali, kuna siku natamani pilau. Kwa hiyo wewe unalionaje hilo Sabla? Ni jambo la heri, jambo la kimungu hilo.
Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kunidanganyia. Na kujua A to Z. Yaani Chumvi na kujua A to Z. Kama kweli una nia ya kunioa, nataka ukaongee kwanza na mke wako arizie. Mimi ni binti wa Kiislamu, siwezi kukataa kuolewa mke wa pili, ila tu endapo utaongea na mke wako akarizia.
Sasa ushawahi kumuona mwanamke gani wa Kitanzania anakubali aolewe matala? Unapoenda kumwambia mke wako, bwana mke wangu nataka nimuoe mwenzako, bwana niongeze hapo muoe wawili, lazima kutakuwa na kipingamizi. Kuna wakati mwanamume anatakiwa tu utumie nguvu zako. Mimi natumia nguvu zangu kabla kwenda kumshirikisha kwenye hili. Naanza kwanza kutumia mibavu yangu, kwa sababu nyinyi wanawake mko chini ya unyayo wetu, kwa hiyo tunawakanyaga tu. Yaani muda wote tunakanyaga kwamba nikisema hivi inabidi mimi unisikilize. Umeelewa? Kwa hiyo mimi mke wangu nikimwambia nataka nimuoe Sabla, hatuweza kunielewa mambo ya wivu wivu. Japokuwa imani ya dini anayo, lakini siamini kama kwenye imani hii atanielewa.
eh? Na wengine huwalazimisha wanaume zao mwezi huu waolewe, wengine wanaolewa usiku. Mtu anafuturu yuko tayari aolewe, aitwe mkeuji, ili mradi tu ainusuru ndoa na yeye awe mwanandoa na yeye ndani ya ndoa. Wewe unaenda kufanya mahasi kweli eh? Mwanangu, hebu kuwa na hofu ya Mungu kwanza. Hebu muogope Mungu kwanza. Hili unaonifanya kwa kweli hata Mungu hapendi. Hebu angalia jua linavyowaka. Jua linakuwa kali, mvua hazinyeshi kwa sababu yenu. Sasa hivi hamna msimu ule wanaosema sijui kuna msimu wa mwezi wa fulani mvua, kuna msimu mwezi huu jua, msimu mwezi huu kipupwe. Sasa hivi haijulikani kipupwe msimu gani, haujulikani jua msimu gani, haujulikani mvua msimu gani. Wakati wote kunakuwa na balaa tu eh? Mara sijui kunakuwa na mimomonyoko ya ardhi, mara matetemeko, mara sijui kimbunga kimekuja kimefuna. Mungu anakasirika na sisi ndo tunayemkasirisha. Wewe unajua kabisa eh? Mwezi huu mtukufu. Allahu akbar. Afadhali hata ungekuwa na sigda, ningekufuata unifundisha hata dua.
Kwa hiyo tukubaliane mimi na wewe kwanza. Tukishakubaliana mimi naenda kumwambia tu mimi kesho naenda kuoa. Tena ndoa sasa hivi kidogo za Ramadhani zinakuwa sio nzito nzito. Unaingia pale usiku tuna masela wako wawili watano nini wamevaa kanzu nini? Au sio bwana? Sheba sheba machukua majani yenu ya miembe. Watu sheba sheba, oh, hamna mziki hamna chochote. Yeah.
Mimi sitarizika kuolewa mke wa pili kama hujaenda kutoa posa kwetu au mke wako hajarizia. Baba, samahani.
Hey. Analinga Cheusi. Hey.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele.
Jirani,
Yele, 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 wanawake yele yele yele, usafi wake.
huu ni mwezi gani?
Huu ni mwezi wa Ramadhani. Na Qur'ani nasema alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Fata nadhafu, basi isafisheni. Hata dihuli jana, hata ingia mjeni peponi ila nadhifu, isipokuwa ni usafi. Kisa kidogo, usafi muhimu.
Lakini hayo uliyoyafanya sijui kama nina haja hata kukusogelea. Yaani hapo ulipo unajenaba, yaani hapo ulipo ujihesabu wewe ni nguruwe.
Astaghfirullah. Mama, unanifananisha na nguruwe.
Haswa. Lazima nikufananishe. Kule ulikotoka tayari ushakuwa nguruwe, ni mnyama haramu. Na hilo vazi na kuomba ukifika usilivae tena. Bora uvae hivyo visebende vyenu hivyo unavyotaka kuvaa vaa hivyo juu juu, lakini hilo tena usilirudie kulivaa. Yaani hapa roho inaniuma kwa sababu tu nimefunga, yani hapa ninazidi kuumia. Yaani sijui nikwambie neno gani mpaka uje unisikie kama mimi nimeumia kwenye moyo wangu. Mtoto wa Kiislamu wewe mwanangu, kama kweli umenisikia kwa siku ya leo tuliosimama hapa kati kati ya jua, tumekanyaga ardhi na mbingu inatusikia. Allah yupo kati hapo juu anasikia. Naomba uende ukaombe toba, utubu.
Yapasa tuache maasi, tumwabudu Allah, si vyema kulipa visasi. Na ukifunga funga kweli, nuia ya kweli, Mwenyezi Mungu hadanganyi.
Tuendelee na usafi wa vyoo.
Nimekusikia ni mazungumzo yenu yote mlikuwa mnazungumza na yule binti Chumvi. Wewe si una mke wewe? Eh? Eti unamlaghai. Wewe muoaji wewe? Unamuongopea mtoto wa watu. Ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usimwongopee mtu kwa sababu kuna kitu unakitaka kwake. Sio vyema. Ukizingatia huu ni mwezi mtukufu. Chumvi, badilika.
Shetani kanyanyua kinywa. We mwenyewe una mambo mengi ya kishetani. Habari zako nazo zimejaa hapa man. Umeelewa eh? Tena kitu ambacho ukijui, mkanda mzima na sio DVD kusema CD au mkanda upo kwenye flash, hapana. Ni VHS ile ya zamani ile. Umeelewa vizuri sijui hapo? Na kujua na habari zako nazo kwamba ulikaa na bwana Kisofa kwenye chochoro. Unaniona mimi wa ajabu? Why? Tena we ni mke wa shehe, tofauti na mimi.
Mister Jindal सा, तुम अंजलि का फोन किया है? आज मैंने टिकट जाना चाहती थी, मैं फाइल चुकी आया, अरे टिकट समझ से आया। तुम कैसे बात कर हो? मैं जानता हूँ आपने कुछ बहले नहीं आ गया, जरूर अपनाएगा। हिंदुस्तानी कभी नहीं सबूत होता सो जाइए, हम लोगों को शक करो होता नहीं। अस्सलाम वालेकुम।
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
मेरे नाम में एसपी कहा है, तुम मेरा नाम है। हम हिंदुस्तानी पुलिस वाले, मेरे नाम क्या है इस मार मताऊ चाहूंगा। ये बाप को ये बाटी को शबाश अमेरिका खान सुल्तान कैसे कोशिश किया किया है। लोहार तुम्हें बास का हूं गया गया है, कैसे गया हुआ तुझको बोलो कि नहीं नहीं तुमको लाम करो ना सब करो। किसोफा नहीं।
Kiswahili. Yaani ongea Kiswahili. Hapo kwenye Kihindi tutahangaishana. Alafu wewe unakijua vizuri tu Kiswahili. Siku ile nimekusikia pale umeongea Kiswahili vizuri tena umekinyosha. Baba kama umezaliwa Bongo. Sasa haimbu hapa tusihangaishane. Ongea Kiswahili.
Listen, pesa dibana garenge.
Ehe, hapo hapo. Mimi mke wangu maamuma, mimi mwenyewe mahamuma. Labda pengine elimu hiyo sijaipata sana kwa muda mrefu. Lakini wewe kila siku ya Mungu unafundishwa na mume wako. Fanya jambo jema hili, unafanya jambo la kipumbavu. Ukipeleka umbea kwa mke wangu ujue mimi nimeamwaga. Mimi unavyoona mdengereko alikaigi jambo hapa. Kama wewe mtoto wa Bungu, mimi mwenzako mtoto wa Mkongo Rufiji kwenda Mloka, Kilimani, Ngolongo, Kipo, Kipogila, Nyaminywili, Ndundu Nyikanza, njia yote ya kwangu na kurusa hiyo. Najua Nongwa, Mbeya. Sijawahi kukaa na kitu hapa, lakini ukikaa nalo hili, hana kaa nalo.
Basi kidogo kidogo ndo ongee kwa nguvu hivyo.
Acha ni watuke, si unashaanza kuniingilia.
Basi kidogo kidogo vunga.
Mke wa sheka anambia vunga. Hi? Jamani, ukamtolea wapi mke huyu?
Sema mke mwenyewe naye kwa mashallah. Ya Mungu, mimi nashinda kukaza kila siku ya Mungu. Na kama akaweza kukaa na Kisofa mpaka kaongea naye wakaelewana kwenye mahusiano. Mimi na Kisofa nani handsome?
Nimesikia maneno haya mawili hapo. Umeongea kahona, umeelewa? Hilo Kiswahili tunakijua hicho. Alafu umeongea pesa, pia ni Kiswahili. Kwa hiyo maana wewe Kiswahili unakijua vizuri tu. Sema tunataka kuhangaishana.
Kidogo.
Sasa iko hivi. Hebu ongea Kiswahili nikuelewe unachokitaka. Umeibiwa pesa na Kisofa nijue, ama hiyo Kisofa kafanyaje nijue. Lakini ukiniambia kwamba sijui na hii kafanyaje, mimi sijui.
Kisofa hapana. Wewe sawa kazi. Samji? Mimi wewe kazi sawa kwangu. Samji?
Yaani unamaanisha unataka kufanya na mimi kazi, Kisofa tena hakufai.
Sofa pa.
Mimi nikwambie kitu kimoja bwana mkubwa. Mimi utumwa siuwezi. Yule bwana Kisofa ameshajiamulia kutumwa na nyinyi Wahindi. Alafu sasa, ujue mtu yoyote akiutaka utumwa anaufanyia bidii sana. Yule kakijua mpaka Kihindi kwa kuwa anataka tu kuwa mtumwa wako. Kwa hiyo sasa mimi Kihindi sikijui. Najua Kiswahili na Kidigo. Ukiniambia tuongee Kidigo hapo, wewe ongee Kihindi, mimi Kidigo, na imani tutaenda sawa. Lakini Kihindi sikijui na wala huo utumwa sikuutaka.
Mbona mimi ni mzuri tu. Tuna ukweli uko wazi kabisa, hujajificha chochote. Kila mtu atasikia mfano Professor J. Umefanana na Matulinga. Kuna mmoja aliniuzi sana, mfano PNC, mimi mfano PNC. Sijui nini na nini, nimebuma kabuma yeye sasa hivi mjinga yule. Lakini tutafutia na lawama yake ya Mungu. Sheikh kampendea nini? Sheikh sura kama kokwa. Kokwa liliwa na nchwa lile, yani kokwa mlilamba lamba mlitupa chini afu nchwa kaling'ongoza. Alieleweki huko upande huu upande huu, yani limekuwa jeupe afu kavu, ndio sura ya Sheikh. Ah, mimi ni handsome bwana. Tatia ndogo ndogo potelea mbali. Mimi napenda mapenzi kuliko chochote, japo kwa ndo anasema unapenda mademu. Unapenda mademu, napenda kweli. Mimi unafikiria mimi mwanamume wewe. Fagi kumbe sio wangu. Lakini huyu kuna siku nitamlia timing atajaa kwenye 18 zangu. Let's go.
Sasa yule Kisofa anakufaa. Kwanza mchakarikaji, ana maneno mengi. Sawa eh?
Zarura chalta hai, utasal ki kuch samajh ka soja kya hai?
Ehe, huu ni muda natakiwa niende nikafuturu. Yaani hapo unanichelewesha wewe tu. Na nyinyi mnajijua mkifuturisha, nyinyi mkishasikia adhana tu, Allahu Akbar. Watu wako chini wamepiga goti. Hamtusubiri hata sisi tuliotoka masjidi. Kwa hiyo acha mimi niwahi kwenda kufuturu. Sawa eh? Mtafute mtu mwingine.
Apne husne ki saya se पूछ लो। अपने दोनों ही अपने हैं, रूपी रूपी चल के है अपनी गाड़ी।
Ehe, mzee Chilo mimi namjua. Hapa Bongo ni star sana wewe. Sawa eh? Yaani Chilo anafahamika sana. Ila iko hivi, naronda kuingira hiko na mimi kufuturu. Sironda.
नहीं हो सकता। मैंने लिए तुम समक लड़ता है, बच को ही हम कम जरम ये की बदा चुकिया, जब को तुम बे को चाहिए पता ही है।
Baba, Sironda.
अब।
Funga kweli Ramadhan, funga kweli Ramadhan.
Sasa ndo nini hiyo masaa kibao hapa nagonga?
Ndo nini nini? Mimi na wewe makubaliano yetu. Mimi natangulia mbele, wewe unanifuatia kwa nyuma. Sasa ikawaje mpaka katika masaa matatu. Mpaka nikakata tamaa mimi.
Sasa si unajua huu mwezi wa Ramadhani lazima nirudi nyumbani nikeke mambo yawe safi ndo nije huku.
Aya, ndo mambo ambayo sasa ungeniambia kabisa. Mimi naenda kubageni kule vitu vyote naenda kuclear. Sasa kwani tukadanganya danganya kama vile watoto wadogo wadogo tunatembezana tembezana mitaani. Basi tuseme mambo mengi.
Sasa hicho ndo nini?
Hii bwana mimi nimeitengeneza maalum special kwa ajili ya kupima idadi ya watu wa roho. Sasa basi leo naona kabisa plani yangu itakwenda ndivyo sivyo, ndio maana sitaki kudanganya danganya. Nimeandika hii ili kusudi tumalizane tu.
Makubwa. Ah, haya.
Haya. Twende mama, twende.
Ndio uangalie huko watu sasa.
Naangalia. Jamani, vitu vinatiki baada ya kufunga mwezi mtukufu ndo vinatiki. Usipofunga havitiki. Mwezi ukiingia vinatiki. Hebu Mungu simamia hili swala bwana. Utajua mwenyewe.